Yesu asifiwe sana. Basi tunaendelea na somo letu, nasema kuanguka kwa Yerusalemu, na maandiko ya somo tumeandika hapo Wafalme wa Pili 25 mstari wa kwanza mpaka wa 5, lakini pia tusome mstari wa 7 na mstari wa 21. Wale wenye vitabu tunaweza tukaendelea moja kwa moja kwa sababu mwalimu wetu ameweka maandiko hayo kwenye kitabu ili kurahisisha pale pia wale ambao wengine nakuta labda hawana Biblia ya kusoma. Maandiko anasema, ikawa katika mwaka wa kenda wa kutawala kwake Zedekia, katika mwezi wa 10 na siku ya 10 ya mwezi huo, Nebukadreza mfalme wa Babeli akaja yeye na jeshi lake lote kupigana na Yerusalemu, akapanga hema zake kuukabili, nao wakajenga ngome juu yake pande zote. Basi mji huo ulihusuliwa hata mwaka wa 11 wa mfalme Sedekia. Siku ya kenda ya mwezi wa 4, njaa ilikuwa nzito ndani ya mji, hata hapakuwa na chakula kwa watu wa nchi. Ndipo mahali panapobomolewa katika ukuta wa mji, watu wote wa vita wakakimbia usiku. Basi wale Wakalidayo walikuwa wakiuzuia mji pande zote. Mfalme akaenda kwa jina kwa njia ya Araba. Lakini jeshi la Wakalidayo wakamfuatia mfalme wakampata. Wakawaua wana wa Sedekia mbele ya macho yake, wakampofusha macho Sedekia, wakamfunga kwa pingu, wakamchukua mpaka Babeli. Naye mfalme wa Babeli akawapiga na kuwaua huko Ribla katika nchi ya Hamathi. Hivyo Yuda wakachukuliwa utumwani kutoka nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona maandiko haya ambayo tunakumbushwa kwa habari ya kuanguka kwa Yerusalemu. Yerusalemu ni mji ambao tunakumbuka ni mji wa kihistoria na ni mji ambao kimsingi tunapozungumza kwa habari ya Yesu Kristo na ukombozi huwezi ukaacha kutaja mji wa Yerusalemu. Lakini hapa somo la leo tunakwenda kuangalia namna ambavyo huu mji ulivyoanguka na madhara yake au athari yake kwa kanisa letu la leo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kwenye kitabu hiki cha mwalimu mimi nimeandika vitu vitano. Cha kwanza nimeandika mtu wa kwanza anaitwa Zedekia. Zedekia, katika kulisoma hili somo hapa nimemwandika Zedekia hapo, na ukisoma hapo unamuona Zedekia huyu alikuwa ni mfalme. Alikuwa ni mfalme na alitawala katika ufalme wake kwa taifa hili la Yuda. Na maandiko yanasema mfalme huyu Zedekia utawala wake aliruhusu hao Yuda wakachangamana, wakawa na wanaabudu miungu isiyofaa, wakawa wanaenda kinyume na maagizo ya Mungu alivyoagiza wamwabudu yeye. Lakini tunaona mfalme huyu hakusikia hata Mungu alipokuwa akimuonya kupitia manabii. Yeye aliendelea kukaza shingo yake, aliendelea kufanya anachojua yeye wakati ametoka kwenye kusudi la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na tunaona kabisa kwamba huyu mfalme Zedekia, kupitia huyu mfalme Zedekia, kwa sababu alikuwa ni mfalme na ana mamlaka, maana yake kajikuta kwamba hawa Yuda wanakuwa wanafanya yasiyompendeza Mungu kwa sababu mfalme wao ameruhusu wafanye. Lakini tukaona hapa baada ya kumuona huyu Zedekia ambaye alikuwa ni mfalme, tukaona mtu anaitwa Yeremia. Yeremia huyu ni mfalme wa Yuda. Tunamwona Yeremia ambaye ni nabii, nabii wa Mungu. Mungu anamtuma Yeremia kwa Zedekia kwa habari ya kumuonya, kwa sababu ameacha kusudi la Mungu na anaenenda Kwenye kusudi ambalo si la Mungu. Anaruhusu Yuda wanaabudu, wanakuwa na ibada za sanamu, wanakuwa na ibada ambazo hazina utukufu mbele za Mungu. Na Yeremia akatekeleza wajibu wake kama jinsi Mungu alivyomwagiza kwenda kwa Yuda. Akaendelea kumuonya kwenda kwa Zedekia. Lakini Zedekia akaendelea kushupaza shingo yake kwa sababu yeye alikuwa ni mfalme na aliamini kwenye ufalme wake na aliona pengine hajakosea, sijajua yeye alionaje, lakini aliendelea kuwa na msimamo wake. Kwa tunaona sasa kwamba Yeremia aliagizwa na Mungu na akatimiza kusudi lake.